Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, yeye ambaye ameumba mbingu lakini ardhi na vilivyomo. Namshukuru kwa kuweza kutujalia afya njema, lakini zaidi tukaweza kukutana kwenye mahafali hii kama ambavyo tulikuwa tumepanga. Na ninyi mnafahamu hii ni kudra tu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wengi wanapanga mambo mengi, lakini Mwenyezi Mungu hawapi idhini ya kuyafikia mambo yale. Naomba nitumie fursa hii kushukuru uongozi wa kituo hiki cha Mufti Issa Shaaban Simba Islamic Day Care kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la leo. Nashukuru kupata nafasi ya kuungana na ninyi ndugu zangu, wazazi wenzangu, walezi wenzangu. Naomba mniruhusu kwa niaba yenu wazazi wenzangu tutoe pongezi nyingi sana kwa uongozi wa kituo hiki kwa kazi kubwa na nzuri sana zinazofanywa hapa. Kwa pamoja tumeshuhudia uwezo mkubwa sana ambao umeonyeshwa na watoto wetu. Kweli si kweli? Tumeona uwezo mkubwa wa watoto wetu kujieleza kwa lugha zote mbili, tukiacha ile ya tatu ambayo tunaijua sisi wenyewe huko nyumbani. Tumeona wana uwezo mkubwa sana kujieleza kwa Kiingereza, lakini tumeona wana uwezo mkubwa sana wa kujieleza kwa Kiarabu, lakini sote tumeona uelewa mpana walionao kwenye masomo haya ya kisakula kama yanavyoitwa, lakini pia kwa upande wa dini. Tuna kila sababu ya kupongeza uongozi na walimu. Ninyi mnafahamu, sijui ninyi wenzangu, lakini mimi mtoto akinisogezea tu hata daftari akitaka kuniuliza kwamba amefundishwa na mwalimu shuleni amesahau, najua na ninyi ndivyo ilivyo, mnapata shida, au sio? Napata shida sana. Hata akitaka tu mkumbushe tu kidogo tu jambo moja tu, unapata shida. Na wakati mwingine kwa ninyi akina mama, ikiwa ni ule muda mnaangalia kulfi, ndio kabisa kabisa hutaki hata kumsikiliza mtoto. Kweli sio kweli? Hutaki kabisa kumsikiliza mtoto. Sasa walimu hawa wamefanikiwa kuwaumba hawa watoto katika misingi hii na kuona haya yote wanayoyafanya sio swala dogo, sio swala dogo. Ni jambo la kuwapongeza sana na kuwashukuru sana kwa kazi kubwa hii wanayoifanya. Mimi naomba niwaeleze kitu kimoja. Hiki kinachofanywa na uongozi wa kituo hiki kwetu sisi serikali wanaturahisishia sana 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 mambo mengi kwa siku za baadaye. Wajibu wa serikali ni kuhakikisha tunamwezesha kila mtoto aweze kupata elimu ili aweze kuwa na mchango ndani ya familia yake, lakini zaidi tunaangalia jamii. Tunaamini kupitia watoto ambao baadaye watakuwa vijana na baadaye watakuwa wataalamu, ndipo hapo tutapopata madaktari, tutapopata walimu, tutapata manesi, tutapata mainjinia. Lakini na nyinyi mmeona siku hizi Na mmekuwa mkilalamika. Wakati mwingine unaweza ukakuta daktari amesoma vizuri, lakini maadili ya kazi hana. Mwalimu kasoma vizuri, maadili ya kazi hana. Mhandisi kasoma vizuri, maadili ya kazi hana. Kupitia vituo hivi vya malezi ya kidini tunakuwa na imani na faraja kubwa sana kwamba tutapata wataalamu lakini wenye maadili makubwa sana. Tutafanikiwa kupata wataalamu, lakini tutapata wataalamu wenye maadili makubwa sana ikilinganishwa wakati mwingine na wale ambao hawajapita katika mfumo huu wa malezi ya shule. Kwa mimi nawashukuru sana kwa niaba ya serikali kwamba kazi hii ni kazi njema sana, na kwa upande wa serikali jambo hili tunalipa pongezi kubwa sana sana sana, kwamba tunazalisha wataalamu lakini waliolelewa katika misingi ya maadili. Sasa yameelezwa mengi hapa na uongozi wa shule kupitia tenzi, kupitia risala, na mimi kama mzazi mwenzenu nina jambo moja tu la kuwauliza. Sisi sote, hata na mimi hapa nilipo, na ninyi mnajua kwamba kila mmoja hapo anajua kwamba hapo alipo ni matokeo. Kila mtu hakupenda kuwa hapo alipo, ila tupo hapa kwa sababu ni matokeo. Sijui tunaelewana? Inawezekana ninyi hapo kila mmoja kuna mahali alitamani sana kufika lakini hakufika. Kuna mahala ulitamani kufika lakini haukuweza kufika. Na hivi ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu sisi sote. Hata ukimuuliza shehe wangu pale alitamani kuwa nani, atakueleza vitu ambavyo sivyo alivyo sasa hivi. Hata shehe wetu hapa na kila mmoja hapa tukimuuliza alitamani kuwa nani, alivyo sivyo pale alipotamani kuwa. Sasa namna pekee yake ya kuziba hilo pengo, watoto naomba tusikilizane. Namna pekee yake ya kuziba hilo pengo, kama wewe ulitamani kuwa mtu fulani na hakuweza kuwa, ujue kwamba na mwanao pia ana ndoto zenye kufanana na hizo za kwako. Anatamani kuwa mtu fulani, na mtu peke yake ambaye anaweza kumwezesha kwenda kwenye hizo ndoto ni wewe mzazi wake. Tunaelewana? Mtu atayemwezesha mtoto wetu huyu kusafiri kwenda kwenye ndoto zake hizo ni wewe mzazi. Na kama sisi tutapoteza wajibu wa kuwawezesha hawa watoto kwenda kwenye hizo ndoto zao, maana yake tunawaandaa na wao wajilaumu kama ambavyo sisi inawezekana tunajilaumu, au tunawaandaa watoto waje kulalamika kama ambavyo sisi tunavyolalamika. Lakini mimi kama mzazi mwenzenu ninajua hapa kila mzazi anatamani siku moja kusikia mwanaye ndio injinia mkubwa kwenye hili taifa la Tanzania au taifa lote dunia nzima. Anatamani kujua mwanaye ndio atakuwa daktari wa dunia nzima, bingwa. Anatamani kujua mwanaye ndio atakuwa shehe wa Tanzania nzima au dunia nzima. Kila mzazi anatamani kuona hivyo, lakini kila kitu kinahitaji maandalizi. Tunakubaliana? Kila kitu kinahitaji maandalizi, na muda wa kuandaa hayo unayoyatamani ndio huu kwa watoto wetu hawa, kwa wajukuu zetu hawa, kwa wajomba zetu, kwa shangazi zetu hawa. Muda ndio huu, lazima tuwaandae hawa watoto ili waweze kuwa vile ambavyo sisi tunavyotarajia. Bahati mbaya sana, kila binadamu huwa anataka kuona matokeo ambayo hakuyaandaa. Kila mmoja anasubiri muujiza. Kila mmoja anasubiri muujiza kupata matokeo ambayo hakuyaandaa. Ndio maana sasa hivi Watanzania mtatuona tunahangaika na kubeti. Ukisikia tu kwenye simu yako umepata milioni 1, Akili inaruka, unapata furaha ya ajabu. Tunataka kuona mambo yanakwenda kwa bahati bahati. Ukiambia uweka shilingi 1000 kwenye simu, mchezo ule utapata milioni 1 jioni. Haraka haraka unaweka milioni 1, unataka jioni upate milioni 1. Tunataka matokeo ambayo hatukuyaandaa, na hii ni mbaya sana. Sasa ndugu zanguni, tuna fursa ya kuandaa matokeo tunayoyataka kupitia watoto. Leo kwenye jamii zetu unaletewa kadi ya harusi, inakueleza kabisa kima cha chini shilingi 100,000 na mwisho siku fulani, lakini mtu anahangaika anatafuta hiyo 100,000, anashona na sare, anahangaika. Lakini tulivyoambiwa tu hapa kwamba kituo kina changamoto nyingi, unamwona kila mtu anainama chini. Harusi ya watu ambao wameshakuwa, ambapo hata isipofanyika wala hakuna madhara yoyote, tunachanga kwa jitihada kubwa sana. Lakini tumeambiwa tu hapa sijui tu kituo kina changamoto hizi na hizi, naona kila mtu anashika. Na changamoto kubwa sana ipo kwenye taasisi hizi za kidini, ndipo ambapo huwa tunaamini labda hata elimu na harakati zote zinazofanywa ziendeshwe katika mfumo wa sadaka. Sadaka. Yaani hata msikitini nako amefukuzwa. Yaani ulitamani kwamba umuone shekhe anatembea mpaka ndala zimekwisha, madamu anayefundisha hapa mpaka ushungi nao uwe umechakaa. Yaani na msikitini nao anafukuzwa. Basi kaa tu, basi kaa tu hapa hapa nyumbani, acha. Lakini tunapoletewa mambo mengine yanahusu michango ya harusi na mambo mengine, tunakuwa wa kwanza. Ndugu zanguni, hii ni fursa kubwa sana ambayo tumejaliwa ya kushiriki kwenye kuandaa watoto hawa, na kwa mujibu wa manufaa ya familia zetu sisi wenyewe, lakini pia kwa manufaa ya taifa lijalo. Ndugu zanguni, sisi kama serikali mmeona tumeweka mazingira wezeshi huku. Siku za nyuma mtu angeweza kusema ampeleke mtoto shule kwa sababu hana hiki na hiki na hiki. Serikali ikajaribu kupunguza masharti. Kama serikali inaona umuhimu wa mtoto, alafu wewe mwenye mtoto huoni umuhimu wa mtoto, ni jambo lenye kushangaza. Kwa wito kwangu wazazi wenzangu, mimi naombeni sana. Kwanza kabisa, tukisapoti kituo chetu hiki na vituo vingine vyote vinavyofanya malezi ya watoto kiimani, lakini kitaaluma, kwa kulipa karo kwa wakati. Tulipe karo kwa wakati. Tumeona watoto uwezo wanaonyesha hapa. Tungekabidhia watoto tuwafundishe hayo walifundishwa hapa shuleni, tuwafundishe nyumbani kwetu, tungeweza? Hatuwezi. Sasa kwa nini tusiwashukuru? Na namna pekee yake ya kushukuru uongozi ni kulipa tu zile karo ili kusudi huduma hizi ziweze kuendelea vizuri. Mimi wakati wanasoma hii risala nilikuwa ninaona huruma, maana wanajieleza ukilipa hela yote tutapunguza chakula itakuwa shilingi 10,000 kwa mwezi. Hivi kweli kuna mtu ambaye anaweza kumlisha mwanae kwa shilingi 10,000 kwa mwezi? Yupo hapa? Shilingi 10,000 unaweza kumlisha mwanao kwa mwezi? Haiwezekani. Sasa ndio naona hali wanafanya ushawishi kwa wazazi. Risala ile ukisikia wanajaribu kuleta ushawishi kwa wazazi. Hatutakiwi kushawishiwa kwa kiwango hiki. Sisi ndio wanufaika wa mpango huu. Mimi nitafurahi sana kuona wazazi hapa wakati mwingine tukisema kwamba watoto tu ndio wanamwaga maneno hapa. Hata hatuwezi, wanayoweza watoto sisi hatuyawezi. Sasa kwa hiyo ni changamoto. Kwa ndugu zanguni, binafsi sijafurahishwa na namna ambavyo uongozi wa shule unatubembeleza, unatuomba, unatusihi, kwa jambo ambalo ni faida yetu sisi wenyewe. Na wasihi wazazi wenzangu, ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana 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 kuwaunga mkono uongozi wa kituo hiki ili waweze kufanya mambo makubwa zaidi ya haya wanayoyafanya. Mimi naomba niwaeleze kisa changu mimi binafsi. Mimi kabla sijaanza darasa la kwanza, baba yangu alifariki. Na mimi na wadogo zangu tulizaliwa baba yangu na mama yangu akiwa na umri mkubwa sana. Kwa hiyo mama sisi tulikuwa tunatutegemea baada ya baba kufariki. Na mimi nilipofika darasa la tatu nikaona sasa hapa hakuna namna nyingine. Nikaamua kuacha shule ili kusudi niwe naweza kwenda na mama shambani kila siku. Kwa hiyo nikaacha shule. Katika hili nataka kuona mkono wa Mwenyezi Mungu ulipokuwa mkubwa. And from nowhere baba yangu ambaye ni muumini wa kawaida sana wa masuala ya shule, ambaye hata na yeye mwenyewe wala hakusoma, hakuwahi kusoma hata darasa moja. Lakini swala la mimi kuacha shule lilimkera, lilimuumiza kuliko kitu chochote. Aliamua kudili na mimi mpaka akahakikisha nimerudi shule. Nikisema kudili na mimi ni kwamba kuja kunitoa shamba, kuja kunitoa nyumbani usiku, mpaka akahakikisha kwa mwezi mzima anadili na mimi mpaka akahakikisha nimerudi shule. Na hapo nakaribia mwaka mzima sijawahi kwenda shule. Sasa jaribu kuimagine kwamba ndoto za watoto wangapi, ndoto za watu wangapi zimekufa bila watoto wenyewe, bila watu wenyewe kufahamu. Huwa nakaa na baba yangu ule mdogo namuuliza, kwa sababu ile nguvu aliyotumia kwangu hajawahi kuitumia kwa mwanae wa kumzaa hata mmoja. Wengine wameacha shule, na wala mimi sikuwa na uwezo wa kihivo kwamba labda alikuwa anajua kwa Kiingereza anasema potentials, labda anajua nini kilichopo ndani yangu mimi. Nilikuwa bado mdogo, lakini aliamua kudili na mimi mpaka akahakikisha nimerudi shule. Alhamdulillah, niliporudi shule nikaamua kusoma, na nilipoamua kusoma basi uwezo ukaendelea kukua siku hadi siku. Inafika wakati tunafanya mtihani wa darasa la saba kwenye kata nzima, wanajua kwamba mtu fulani lazima atafaulu. Unakwenda form 4, wanajua kwamba mtu fulani lazima atafaulu. Unakwenda form 6, watu wanajua kwamba, lakini huku nyuma nimeshakaa mwaka mzima bila kwenda shule. Sasa najaribu kuassume kwamba mzazi wangu yule angeamua tu na yeye kukaa kimya, mimi ningekuwa nani? Kwa hiyo ninajua hawa watoto na watoto wetu wengine tulionao nyumbani wana uwezo mkubwa sana na wanaweza kusafiri wakaenda mbali sana, lakini kinachohitajika ni hamasa ya sisi wazazi. Push. Hata kama wewe hujasoma wala hujui kinachoelezwa, jaribu tu kuhakikisha mwanao unamuona anakwenda shule, na wewe unamwezesha kwenda shule kwa kulipa karo, kuhakikisha chakula kinapatikana. Lakini akirudi, hata kama wewe sio msomi, hakikisha anapata muda wa kufanya nini? Wa kujikumbusha yale ambayo kafundishwa shule. Ninawahakikishia viongozi wa taifa lijalo la Tanzania wamo ndani ya hawa watoto tulionao hapa na watoto wengine wote ambao tunawafahamu. Ile halipingiki kwa sababu hata na sisi sote tulikuwa watoto. Rais wa Jamhuri ya Muungano alikuwa mtoto, shehe alikuwa mtoto, kila mtu alikuwa mtoto. Kwa kiongozi wa taifa ijayo hawezi akatoka mbinguni, atatokana na watoto. Kitendo cha mzazi kushindwa kumsaidia mwanaye ni ukatili. Tuelewane hapo. Ukishindwa kumwezesha mwanao ni ukatili. Mimi nasema ni ukatili kwa sababu kwenye dunia tulionayo sasa hivi, mama yuko tayari kushona sare na vitu vingine na mikufu na kila kitu, lakini akiambiwa daftari anadhani kwamba ile daftari linatakiwa lianguke kutoka mbinguni. Baba akiambiwa kalamu, Anafikiria labda hiyo kalamu ilitakiwa itolewe na muhisani. Hapana. Tumesema tunapowasaidia watoto ni kwa ajili ya taifa, lakini wanatusaidia kuziba gepu. Huyu mtoto awe sababu. Kama ulikuwa unataka kuwa daktari, mtengeneze mwanao. Kama wewe ulitamani kuwa injinia, mtengeneze mwanao. Kama ulitamani kuwa shehe, mtengeneze mwanao. Lakini tusipofanya haya, tunatengeneza misingi mibovu kwa watoto hawa na kwa wajukuu zetu. Kwa hiyo tujiandae kuwasaidia mpaka wajukuu. Tunaelewana? Usipomsaidia baba wa mtoto, jiandae kumlea mjukuu, kwa sababu mtoto atazaa, kama ni mama ni kijana, atamleta kwa bibi umlee. Yeye hana pa kuishi, hana misingi mizuri ya maisha. Atazaa, atakuletea ufanye ulezi. Kwa hiyo utaendelea kuhangaika na kuteseka mpaka uzeeni. Msaidie ili akaweze yeye na familia yake, lakini na sisi tukizeeka tusafiri kwenda kuwatembelea. Tukikaa miezi mitatu kwa huyu, ukikaa miezi mitano kwa huyu, ukimaliza miezi mitatu kwa huyu, mwaka umefanya nini? Umekwisha. Unaanza tena kwa wapili. Hivyo hivyo. Lakini habari ya sukari na mambo mengine na bati limetoboka, hawa watoto watakuwa na uwezo wa kutusaidia. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nawasihi sana tujenge uwezo wa watoto hawa kupitia kituo hiki. Na hapa tumeambiwa wana mapungufu mengi, na mimi nimezungumza sana. Umuhimu wa elimu tumeujua sisi wote, na sisi tumezoea tukielezwa shida unazungumza zungumza, alafu unakata kona. Sasa twende kwenye hatua ile ngumu kabisa, ile inayouma. Mimi nimeambiwa kwamba kuna upungufu wa madawati 20 hapa na vitu vingine ambavyo nikivijumuisha vyote vinaenda kama milioni 2. Vinaenda milioni ngapi? Milioni 2. Nimejaribu kuvijumuisha haraka haraka hapa. Vinahitaji milioni 2. Na mimi naona hapa wazazi tulioko hapa ni zaidi ya 20. Zaidi ya 20 hapa, 20 hapo, tuko 40. 40 hapa ni shilingi 50,000 50 tu. Shilingi 50,000 50. Na hili tunalifanya kwa faida ya watoto, lakini kwa ajili ya nafsi zetu sisi wenyewe. Na jambo hili tukufu jema kabisa tunaenda kulifanya hapa msikitini. Haya wazazi wenzangu, naomba tufanye harambee. Au mimi nitamalizia? Nianze mimi? Nianze mimi? Nikimaliza mimi tunaenda kwenu, si ndio? Haya, mimi kwenye shilingi milioni 2 natoa shilingi 500,000. Mimi natoa shilingi ngapi? Ninyi wazazi mmebakiza shilingi ngapi? 1,500,000. Haya, wazazi ambao wako tayari kutoa shilingi 100,000, naomba tunyoshe mkono. Tupunguze milioni 2 hii, ikiwezekana tupite kabisa. Wazazi ambao tuko tayari kutoa shilingi 100,000.